Wa vilabu nchini wameilalamikia serikali kwa kile wanachokitaja kama kunyanyaswa kwa wafanyabiashara wa mvinyo nchini. Muungano huo wamesema kuwa wataiunga serikali mkono kwenye vita dhidi ya pombe haramu. Shada Kareria na taarifa hii.
Wiki moja tu baada ya serikali kutangaza kuanzisha vita dhidi ya uuzaji wa pombe haramu katika maeneo tofauti nchini.
Kwa hivyo mimi kama waziri wenu wa usalama wa ndani na utawala wa nchi nimeorodhesha pombe haramu na mihadarati kati ya mambo makuu, majanga makuu matatu ambayo yanahatarisha usalama wa nchi yetu.
Muungano wa wamiliki wa vilabu nchini Balita umejitokeza na kueleza kutoridhishwa kwao na baadhi ya hatua za serikali katika vita hivyo.
This new government should also change and engage the government agencies that are concerned with enforcement.
Wakizungumza jijini Nairobi, viongozi wa muungano huo wamesema kuwa japo uuzaji wa pombe haramu ni hatari, vita dhidi ya ulanguzi wa pombe hizo haufai kutumika kama chanzo cha kuhangaisha wauzaji wa vilabu wanaouza pombe halali.
Let us not sacrifice bar and restaurants. Let us not sacrifice people who have established their businesses. Mtu wa bar, hakuna mtu ana manufacture pombe. We all buy our drinks from the distributor. National government, you are the ones who license the manufacturers.
Wakirejelea kauli ya hivi majuzi ya naibu rais Rigathi Gachagua kuwa serikali ina mipango ya kufunga baa na kuiruhusu angalau baa moja pekee kuuza mvinyo katika kila eneo bunge, hususan katika maeneo ya Mlima Kenya, viongozi hao wamesema kuwa iwapo hatua hiyo itatekelezwa, zaidi ya baa 17,000 zitafungwa na wafanyikazi wengi kupoteza ajira.
We note with great concern that part of the government's plan against the sale of illicit alcohol is the reduction of licensed bars as well as regulation of operating hours across various towns. We find this to be an affront to the efforts of operating regulated establishments. Our auxiliary services like car wash, kinyozi, saloons also risk closure if the government makes good its intention to implement this proposal.
Viongozi hao hata hivyo wamesema kuwa wataisaidia serikali kupigana na uuzaji wa pombe haramu, huku wakiitaka kutositisha vita hivyo hadi pale ulanguzi huu utakapodhibitiwa, wakiitaka serikali kuwahusisha wamiliki wa vilabu ili kufanikisha vita hivyo.
I've been in this business for many years. Even 2015 tulimwaga pombe. Tulimwaga pombe siku 3, hiyo story ikaisha. Let involve the stakeholders.
Shadrack Kareria, LookUpTV.